Karibu katika chaneli yako ya Smart Ben TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare chaneli yako. Aliyekuwa mkuu wa wilaya katika wilaya ya Hai aishangaza Tanzania. Tumeshuhudia wenyewe siku ya jana, Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan alimsimamisha kazi mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya ili kupisha uchunguzi wa tuhuma mbalimbali zinazomkabili kuanzia siku ya jana Mei 13, 2021. Aidha, Rais Samia amefanya teuzi ya viongozi mbalimbali ambao uteuzi wao ulianza jana hiyo hiyo. Jambo kuu la kushangaza ambayo amefanya mkuu wa wilaya huyu, jambo lenyewe la shangaza. Tumekuwa tukishuhudia wakuu wa wilaya wengi wakiachishwa kazi, wakibadilishwa, na kwa kumbukumbu nzuri katika uongozi wa awamu ya tano tulikuwa tukishuhudia viongozi wengi wakishushwa na kupandishwa muda wowote ule. Mwanzo ni kama walishangaa sana, watu walishangilia, lakini baadaye ikawa ni kama kawaida, tukazoea hiyo hali tukaishi nayo. Lakini ajabu yake ni sakata hili lililoibuka. Rais Samia wakati anaingia madarakani alianza pangua pangua viongozi, kumchukua huyu kumweka pale, na kulikuwa kuna minong'ono yoyote ile. Lakini sasa kivumbi na jasho ni hiyo jana. Kumpangua Ole Sabaya aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai kupisha uchunguzi, ndo kila mtu kichwa kinauma. Na kwa muda ambao niliutumia kupitia mitandao ya kijamii kama Instagram, kupitia baadhi ya peji za YouTube, kupitia Jamii Forum, Twitter na sehemu zinginezo, hali haikuwa shwari kwa kweli. Kuna watu walidiriki hadi kutukana matusi makubwa. Kila mtu aliweza kumchambua Ole Sabaya vile ambavyo aliweza. Kuna watu hadi waliweza kumuita jambazi. Lakini yote katika yote, yawezekana huyu Ole Sabaya ana makando kando yake mengi ambayo aliyafanya, ambayo kila mtu ana haki ya kumhukumu. Lakini hata hivyo, kwa sisi wa Tanzania, kitu ambacho twakipasa kukitambua ni kwamba hatujawa mahakama ya kuweza kumhukumu. Mtu pekee mwenye uwezo wa kufanya chochote ni rais, kwa sababu rais ana kabineti yake, ana uongozi wake, ana timu yake ambayo hata ikiamua kumchunguza mtu itapata uhakika na kile itakachokiamua. Tofauti sisi raia kama raia, utakuta wewe unaishi pembezoni mwa Tanzania, umepata taarifa kidogo kuhusiana na mtu fulani kwamba amefanya uchafu huu na ule. Yawezekana ni kweli kafanya, lakini kutokana bado muhusika mwenyewe hajapelekwa mahakamani, muhusika mwenyewe yupo katika hali ya uchunguzi, si vizuri sana kutoa maneno ya kashfa, kumtukana, kumdhalilisha, kumtukania mama yake na masuala mengine ya ajabu kama hayo. Yawezekana kwa namna moja au nyingine kiongozi huyo akawa amekugusa, amekudhulumu na kukufanyia mambo ambayo hayapendezi. Jambo la msingi katika Tanzania yetu ambao tumelizoea, mtu akienda kinyume na utaratibu unavyoongea, especially endapo atakuwa ametolewa madarakani, basi ni vyema kwenda mahakamani, kwa sababu ushahidi unao, vielezo vya kutosha unavyo. Ukienda mahakamani unamfungulia jalada kwamba kuna udhibitisho huu na huu na huu, kama alikuwa jambazi, alikuwa anafanya mambo ya ajabu na nini, ni vyema ikawa hivyo kuliko kila mtu akawa mzungumzaji, kila mtu akawa mrusha maneno. Hii jambo sio zuri sana. Mimi ninavyodhani kwa sasa, kama ambavyo slogan ya rais inavyosema, kazi iendelee, Watanzania tungejikita kwenye kazi. Ama swala ya ushabiki na maneno ya kusema si kuna timu fulani, kuna timu hii, sidhani sana kama rais wa Jamhuri wa Muungano katika uongozi wake ni mtu wa kusimamia timu, ni mtu wa kusimamia majungu na maneno neno yasiyokuwa na tija. Imefikia kipindi sasa Watanzania tuchape kazi na kazi iendelee. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri, naamini nyote mtaniitikia, kazi iendelee.